Ndiyo. Ndiyo bana. Ndiyo.
Waishi.
Ahmed, Hongera kwa matokeo.
Mamba. Asante sana kaka. Nashukuru Mungu.
Matokeo haya yanamaanisha nini kwako binafsi kama mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Simba, lakini vile vile kwa wana Simba wote kwa ujumla?
Kwa wana Simba ni matokeo mazuri sana kwa upande wetu. Ni aina ya matokeo ambayo tumeyahitaji na ninamshukuru Mwenyezi Mungu tumeyapata. Ilikuwa ni fedheha ama ingekuwa ni fedheha kuona ya kwamba Nyasa Big Bullets wanakuja hapa na wanapindua meza, na tulisema tangu mwanzo kwamba hatuko tayari kurejea makosa ambayo tuliyafanya miaka michache ambayo imepita, kwa maana mwaka jana, na tukasema dhati kwamba mechi bado haijaisha. Big Bullets wangekuja na hasira, wangekuja bora zaidi ya walivyokuwa Malawi, na jukumu letu kama Simba ni kupambana kuhakikisha kwamba hawapindui matokeo hapa nyumbani kwetu, lakini kubwa zaidi ni kuona kwamba tunavuka kwenye hatua hii. Kila mtu angetushangaa Afrika hii kuona timu ambayo imecheza robo finali mara mbili mtawalia anakuja kutolewa kwenye hatua ya awali. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kulinda status ya klabu, kulinda hadhi ya timu na hatimaye tuweze kufuzu kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo sisi kama wana Simba, matokeo haya yana maana kubwa sana kuona kwamba tumetimiza lengo letu la kwanza, bado la pili.
Ukiangalia vilabu vitatu tayari vimefuzu hatua inayofuata kwa maana ya Yanga, Simba pamoja na Kipanga ya visiwani Zanzibar. Lakini Azam mwenyewe wataanzia hatua inayofuata, hatua ya kwanza. Unaliona soka la Tanzania linaendelea, linaenda kukua na linafika kule ambako Watanzania wengi wanataka kuliona?
Simba tumeshaonesha njia. Unajua zamani ilikuwa mashindano kama haya yakianza, hata vilabu vilikuwa havina kiu ya kutaka kupambana. Walikuwa wanaamini kwamba hii sio level yetu, haya sio mashindano yetu, na ndio maana klabu ilikuwa inaenda na ikifungwa ikirudi, yani hakuna lawama yoyote, kila mtu anaona kwamba tumestahili kufungwa. Baada ya Simba kutoka kwenye hiyo ego na kuanza kupambana na kucheza hatua makundi frequently, kucheza robo finali, wengine pia wameamka na kuona kwamba kumbe hata sisi tuna uwezo wa kwenda kupambana. Kwa hiyo tumekwenda hatua ya kwanza, timu nne kama ambavyo umesema, ni dalili ya kwamba watu wameelewa somo ambalo Simba tumelifanya. Hii leo timu ya Tanzania ikitolewa hatua za awali itakuwa ni aibu kwao, lakini miaka mitano nyuma, sita nyuma, ukitolewa hatua ya awali wala watu hawajali wala watu hawana mashaka. Lakini hii leo ukitolewa utaambiwa mbona Simba wenzio wanafuzu, mbona wenzio wanafuzu. Yaani ni kama mtoto mwenye akili nyumbani kwao akifaulu, au wengine wajinga wajinga wakifeli, baba atawaambia tu mbona fulana anafaulu, nyie mnafeli. Kwa hiyo wale wa zamani ambao walikuwa hohehahe nao wanapambana hivi sasa na kwenda hatua ya kwanza. Dhamira yangu mimi kama Ahmed Ally ni kuona timu zote zinafuzu kwenda hatua ya makundi na hatimaye kuona kwamba soka la nchi linapiga hatua. Ukishiriki hatua ya makundi, maana yake ni kwamba kuna mechi sita za kucheza nyumbani na ugenini. Tayari kuna kitu umekiongeza kwenye wachezaji wako. Hicho kitu ambacho umekiongeza, wakija kukiapply kwenye timu ya taifa, kuna mwanga utaonekana.
Ahmed, ukizungumzia mzungu sasa hivi ni kitu kikubwa sana na lete mzungu ndio imefanya ukubwa huo. Kuna namna ambayo wewe ukitazama wana Simba, ukimtazama mzungu, inakupa matumaini makubwa kuona ambacho ulikianzisha leo hii kimekuwa sio kwa Simba tu ila ni kwa Tanzania kwa ujumla.
Na Afrika, umesahau Afrika hapo. Kwa dakika chache ambazo amecheza hii leo, unaona kabisa ni mchezaji ambaye kadri muda unavyozidi kwenda Dejan atakwenda kuja kuwa mtu hatari sana. Tazama shooting power yake, anapiga nje ya 18. Tazama namna ambavyo anatengeneza nafasi, tazama kile kisigino alichomwachia Chama, sio ulikiona? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mimi nasema amekamilika sana, ni complete player. Tazama mikimbio yake anavyokimbia kwenye nafasi, anavyozidi kuizoea Tanzania, tunaamini ya dhati ya kwamba huko mbele atakwenda kufanya bara kubwa na leta mzungu, kila mmoja ataielewa.
Ahmed, tunatambua kwamba kwa sasa Simba bado iko chini ya kocha wa muda Juma Mgunda, Pep Guardiola wa Tanga.
Muhimu hilo.
Mpango ukoje Simba kupata kocha mpya? Tunarudi kwenye ligi, lakini vile vile hatua inayofuata ya ligi ya mabingwa Afrika.
Tuna bado kwa sasa tuko na Juma Mgunda, kocha Pep Juma Mgunda.
Na filosofi ya Juma Mgunda ni Mgunda ball no lose. Mechi tatu ameshinda zote. Bado tuko naye, tumemkabidhi kijiti yeye na msaidizi wake Selemani Matola, lakini utawala ukiendelea na mchakato wa kutafuta kocha mwingine, kocha mkuu wa Simba. Kwenye kutafuta kocha mkuu hapo sasa tumehitaji kuwa watulivu zaidi, na uzuri ni kwamba tumejikuta pressure imepungua sana ya kutafuta kocha kwa haraka haraka, kwa sababu Mgunda anatupa kile ambacho tunakitaka. Kwa hiyo tunatafuta kocha kwa utulivu wa hali ya juu, tumpate kocha kweli, tumpate kocha mzuri ambaye akija akiungana na waliopo Simba itaendelea kuwaka. Kwa hiyo hivi sasa mchakato unaendelea wa kuendelea kusaka kocha, na tunaamini kwa hizi siku 10 za break ya FIFA tunaamini ya dhati ya kwamba tunaweza hapa tukapata kocha, lakini wakati huu Simba iko salama chini ya Pep Guardiola, Juma Mgunda.
Ahmed, wakumbushe wana Simba kesho ni Jumatatu, siku ya kazi, wasije wakalevywa na huu ushindi wa Simba dhidi ya Nyasa Big Bullet.
Hata wakilevywa na ushindi wa Simba huwezi kuwalaumu. Tumemfunga Nyasa Big Bullets ambaye anacheza ligi ya kulipwa, a professional league. Hatujamfunga mtu ambaye anacheza ligi ya ridhaa. Tumemfunga mtu ambaye ligi yake ni professional league. Kwa hiyo wana Simba wana haki ya kujidai, ya kutoenda kazini kesho, ya kutovua jezi. Si kazi ndogo mzee kumfunga Big Bullets. Ni Big Bullets, yani risasi kubwa, lakini tumemnyosha. Kwa hiyo tuna haki ya kujidai. Tumeshinda goli 2, jumla goli 4, tuna furaha.
Kamwagilieni moyo.
Asante.
Target ya klabu ni kwa muda gani labda atakuwa umetangaza kocha wao mkuu? Inawezekana tukaenda labda kama Simba atafanikiwa kwenda makundi ya klabu bingwa Afrika tukaenda na Mgunda au atakuwa kocha mkuu ashapatikana?
Sidhani kama naweza tukafika huko, lakini kwenye kutafuta huwezi kuweka deadline, ila muhimu ni kufanya kwa haraka ili kocha aje, awaone wachezaji na maisha yaendelee. Hatuhitaji kuchelewa hapo, lakini hatuwezi kuweka deadline kwamba kocha tutakuwa tumempata lini. Ila tu tunahitaji kuwa watulivu sana, kwa sababu wote mnafahamu ya kwamba tayari mashindano yameanza, ligi tuko round ya 4, michuano ya Afrika tayari tumeshatoka hatua ya awali. Kwa hiyo tunahitaji kupata kocha kwa haraka, lakini kocha mzuri. Nasisitiza tena, kocha mzuri ambaye atakuja kuinoa Simba na kuipa Simba mahitaji ambayo tunahitaji kutoka kwake.
Cha mwisho, jana mara baada ya mpinzani wenu au mtani wenu wa jadi Yanga kushinda na kuitoa Zalan FC ya Sudan, makamu mwenyekiti wao wa zamani Fredrick Mwakalebela alisema kwamba yani kwa ambavyo ameiona Zalan kucheza na Yanga, kama ingepangwa na Simba, Simba siku nyingi ingekuwa msharejea nyumbani. Una nini cha kusema kuhusiana na kauli hiyo?
Alikuwa serious. Unajua Mwakalebela mshikaji wangu sana. Alikuwa serious.
Alikuwa serious kwa sababu tuko kwenye interview. Ni kwenye interview, off the record.
Makamu huyo. Mdomo nyumba ya maneno, mdomo nyumba ya maneno, na tuseme tu ya kwamba wameifunga timu ambayo inacheza ligi ya ridhaa, amateur league. Yaani wale wachezaji hata mikataba pengine hawana na pengine hata hawalipi kwa sababu wana shughuli zao za kila siku. Wengine wanachunga ngamia, wengine wana taxi, shughuli mbalimbali za kijamii. Ikifika jioni wanaenda zao kwenye uwanja wao wa vumbi kama wa shule ya msingi Kigilagila, wanakidimua pale, wanapata vumbi, wanaondoka zao nyumbani. Sasa ukifunga timu kama hiyo Simba na kitu kimoja very important watu wakielewa. Kwenye hatua hizi za awali Simba na CAF wanapanga watu wanaofanana. Kwa hiyo ndugu yetu kutoka kusini Sudan kapangwa na mtu ambaye anafanana naye, yani wafu walipangwa pamoja, kizibo na kisoda. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wana haki ya kujivunia kwa sababu wamemfunga mtu ambaye anafanana naye. Simba Sports Club hatuwezi kupewa mpinzani wa hivyo kwa sababu ni level mbili tofauti. Najua kuna muda lazima kidogo mechi ziwe na kaushindani. Na nyinyi mmeona wale jamaa zetu walikuwa na ushindani, si ilikuwa wanafunga mpaka kipindi cha pili. Kwa hiyo maana yake walikuwa na ushindani. Sisi Simba wale kila kipindi zilikuwa ni goli 7-7. Sasa isingekuwa football. Na ndio maana kafa kuna huyu na huyu wanafanana, Beka na Bakari wapiangeni.